Hili neno ni kwa ajili yetu kama nchi na kama taifa. Si unajua kuna tofauti kati ya nchi na taifa, si ndio? Nchi inazungumzia ardhi yenye mipaka maalum. Taifa inazungumzia watu walio ndani ya hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Katika juma hili ambalo ndio tunalimaliza leo, nilikuwa na msukumo sana wa kuomba kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea katika nchi yetu, lakini kile ambacho pia kinaendelea dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Na kila nikijaribu kuomba kwa ajili ya ishu ya corona, Roho Mtakatifu ananiondoa, anasema kwamba sio hapo, nataka uombe kwa ajili ya wokovu, nataka uombe kwa ajili ya mapinduzi ya kiroho katika nchi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tuko hapa, Paul anatuongoza kwenye wimbo mabilioni ya watu, niko pale nyuma, ili neno likaja kwa nguvu sana moyoni. Na wale ambao mlikuja kwenye maombi ya asubuhi, mnafahamu kwamba asubuhi tunakuwaga na awamu kama tatu hivi za maombi. Leo tuliposhika ile moja tu, tulipotaka kuhamia kuombea ibada, tukagundua saa 4 tayari. Bwana Yesu asifiwe. Nazidi kukutia moyo uwe unakuja kwenye maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini uje kwenye maombi? Sio kwa ajili ya MTBC, Tanzania inakuhitaji. Haleluya. Haleluya. Tanzania inakuhitaji wewe uliye mtoto wa Mungu sasa hivi katika nchi hii uweze kuomba kwa ajili yake. Amen. Na najua pamoja na kwamba natamani sana corona ipite, lakini itakapopita isituache vile ilivyotukuta. Haleluya. Ituache Watanzania tunamhitaji Mungu zaidi kuliko ambavyo tuliwahi kumhitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nikiangalia huku mbele tunakoelekea, kuna vitu vitatu dhahiri naviona tunapoelekea kama nchi. Kwanza, ninaona mikono ya Watanzania ikiinuka kwa Mungu wa miungu na mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona uamsho ukipita kama upepo wa kisulisuli katika nchi yetu. Ninaona ukipita kama moto kwenye majani au nyasi kavu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sijui, lakini kwa mtu anayeomba anaona kabisa kwamba kuna kitu kimefunika nchi yetu ambacho kabla ya hii shida iliyoanza kutupata kama nchi ilikuwa haijaifunika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nilipokuwa niko mwaka wa 3 chuo kikuu cha Dar es Salaam, alikuja mtumishi mmoja wa Mungu, Nabii John Eckert kutoka Chicago, Marekani. Ni mmoja wa watumishi ambao Mungu vile vile aliwatumia kwa ajili ya kuzalisha huduma ambayo ipo ndani. Alikuja pale chuo kikuu kuhudumia faragha ya wanafunzi waliookoka pale chuo kikuu. Kuna andiko ambalo alilizungumza akiwa pale, toka alipolizungumza mwaka huo halijawahi kuniachia, kwamba uharibifu hautaonekana katika mipaka yetu. Haleluya. Bali tutaziita kuta zetu wokovu na malango yetu tutayaita sifa. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi leo wakati tunaomba hapa, Mungu alisema nasi akasema kwamba Africa itamuinulia mikono Mungu kwa ghafla. Kwa Tanzania nayo itamuinulia Mungu mikono kwa ghafla. Nchi yetu ina makabila ambayo mimi nayajua 127. Kila kabila la nchi hii litainua mikono kwa Mungu wa miungu na mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Uamsho wa ajabu mno unakuja. Yaani watu tutakuwa naokoka ni kirahisi mpaka tutakuwa tunashangaa. Maelfu kwa maelfu kwa makumi elfu kwa malaki ya watu watakuwa wanaingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na sambamba na hilo, kwani hilo jambo moja ambalo naliona, kutakuwa na kuinuka kwa namna isiyokuwa ya kawaida kwa huduma tano teule: mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na waalimu. Alafu kitu kingine ambacho nakiona ambacho ni cha ajabu kweli, Mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, waalimu waliopo, wengi wataponywa, wengi wataimarishwa, wengi watawezeshwa upya na kuachiliwa tena upya katika mavuno. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wengi ambao wanasomeka kama mitume na manabii wa uongo sasa hivi, lakini Mungu atawaponya kwa sababu kweli kuna wito halisi ndani yao, ila kuna kitu kilitokea kikawapindua. Lakini Mungu atawaponya, Mungu atawaimarisha na atawaachilia upya katika mavuno. Sambamba na uamsho wa kiroho, kutatokea mabadiliko makubwa ya kiuchumi katika nchi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila ishara sasa hivi inaonyesha kwamba tutakapotoka katika hili janga la corona itachukua muda mrefu sana kurecover uchumi. Lakini ninachokiona, Mungu anaenda kuleta mabadiliko ya uchumi ya haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yataanza kugusa kuanzia grassroots level, kuanzia level ya kaya. Kutakuwa na mabadiliko ya uchumi yasiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mapinduzi, pamoja na kwamba awamu hii inazungumzia sana mapinduzi ya viwanda, lakini naona mapinduzi makubwa sana ya kilimo yakija kwenye nchi yetu. Mapinduzi makubwa ya kilimo cha chakula na kilimo cha biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona mapinduzi makubwa sana, na Tanzania ikianza kuwa tegemezi, asilimia kubwa zaidi ya ardhi yake ikitumika kwa sababu ya kilimo, na tutaanza kuwa kimbilio la chakula kwa nchi nyingi za bara la Africa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi yanakuja katika nchi yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu jambo la tatu ambalo naliona linakuja kwa nguvu sana katika nchi yetu. Nchi yetu inaenda kuwa taifa, kanisa katika nchi inaenda kuwa kanisa la kimishionari, kanisa la kitume linalotuma watu kwenda sehemu mbalimbali duniani kwa ajili ya kupeleka habari njema za Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna namna ambayo kuta za kidhehebu zitaondoka. Madhehebu yataendelea kuwepo kama kawaida, lakini hatutakuwa tunaonana tena kwa udhehebu. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutakuwa tuna makanisa yanayojiita ya kiroho, hayatadharau yale walioyaita sio ya kiroho, kwa sababu Mungu atakapokuwa anapita atakuwa hachagui Katoliki, hachagui Anglikana, hachagui Luteri, lakini anapita tu kama moto unavowaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ataondoa kuta za kidhehebu. Mahusiano kati ya watumishi wa Mungu mengi sana yataponywa. Upendo utarudi. Upendo. Watu waliokoseana, makanisa yaliyokoseana, makanisa ambayo yalikuwa hayaangaliani vizuri kwa sababu ya mgawanyiko uliotokea, Mungu anaenda kuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo utarudi kuliko ule upendo wa kwanza ambao ulikuwepo. Ndugu watakaa pamoja kwa umoja. Itakuwa ni kama mafuta mazuri yashukayo toka kichwani mpaka ndevuni hata upindo wa vazi. Kutakuwa na umande wa uwepo wa Mungu katika kanisa lake wanapokusanyika na popote pale alipo mtu wa Mungu. Sio kwamba tu makusanyiko kama haya yatakuwa ni kimbilio la watu wa Mungu. Popote pale alipo mtu aliyeokoka itakuwa ni mahali pa kukimbilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu watakimbilia ili watake kujua habari za huyu Yesu. Tutaanza kuwaleta watu kwa Yesu kwa namna iliyo rahisi sana. Uponyaji na miujiza itakuwa inafanyika kwa kiwango ambacho hakuna mtu atathubutu kugusa huo utukufu. Kila mmoja atajua ni Mungu ndio anatenda na ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ya miujiza ambayo hatukudhani inaweza ikatokea itaanza kutokea kirahisi, itaanza kutokea kwa watu wa kawaida, washirika wa kawaida, watu ambao wameokoka muda mfupi hata hawako imara katika wokovu. Tutaanza kuona wafu wakifufuliwa, tutaanza kuona magonjwa ya ajabu yakiponywa. Yesu analigeuza taifa la Tanzania limgeukie yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu cha ajabu kingine ambacho nilikiona, hakuna uadui kati ya Wakristo na Waislamu, haupo. Kutakuwa na upendo wa ajabu.
Watakuja wakitamani kumjua huyu Yesu ambaye wao wanamwita Isa, lakini watakuja kutamani kumjua Yesu. Watafungua mioyo yao kwa Yesu, watafungua maisha yao kwa Yesu. Tena sio Waislamu tu wa kawaida. Tutaanza kuona wokovu ukienda kwa viongozi wa juu sana wa Kiislamu katika nchi hii. Wokovu ukienda kwao, Yesu akijifunua kwao, na wakigeuka kwa Yesu bila kujali kitu gani kinaenda kutokea. Yesu anaenda kufanya kitu cha ajabu sana katika nchi yetu. Daudi aliliona hili akasema kwenye Zaburi 24 mstari wa 6, anasema hiki ndicho kizazi cha wamtafutao. Hayo naye asema sio ya kizazi kinachokuja, kizazi changu, kizazi chako kinaenda kuyaona haya, kinaenda kuyaona haya yakifanyika katika nchi yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Uamsho utaathiri siasa ya nchi yetu. Hakutakuwa na siasa za uadui, hakutakuwa na siasa chafu. Itaathiri siasa ya nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona wanasiasa kuanzia ngazi ya juu wakigeuka kwa Yesu, na kwa kadiri wanavyogeuka kwa Yesu, siasa zinazidi kutakata, siasa zinazidi kuwa safi. Jamii ya kimataifa katika nchi yetu, wengi watakuja kwa Yesu. Watakaporudi katika nchi zao wataenda na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaona wimbi la wokovu miongoni mwa Wahindi wa Tanzania ambalo halijawahi kuwepo katika nchi yetu kabla. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kuokoka tu, ninaona wimbi la watumishi wakiinuka toka kati yao, wakipiga goti kwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema hiki ndicho kizazi cha wamtafutao. Anasema wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Watatamani tu, watamtamani tu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Isaya 33 mstari ule wa 6, anasema nyakati zako zitakuwa ni nyakati za wokovu tele. Kutakuwa na wokovu kwa kiwango cha ajabu, kuanzia ngazi ya chini kabisa. Katika shule za msingi atapita, katika shule za sekondari atapita, katika vyuo vya kati atapita, katika taasisi za elimu ya juu atapita, atapita katika biashara, atapita katika atapita kwa watumishi wa umma, atapita akiokoa. Kutatokea badiliko kubwa katika kanisa la Mungu Tanzania ambalo hatujawahi kuliona. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi watainuka wengi wapya, lakini Mungu hajawaacha hawa ambao tayari wapo sahihi wakimtumikia Mungu kwa namna mbalimbali, sehemu mbalimbali katika nchi yetu. Lakini kutatokea badiliko katika namna ambavyo watamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kiu ya Mungu itaongezeka katika nchi yetu. Nyumba za ibada zitaanza kutosha kwa sababu ya wingi wa watu wanaokuja. Kwa hiyo kanisa la Yesu Kristo litabadilika namna linavyofanya ibada, litabadilika sana namna linavyofanya ibada. Viwanja ambavyo tunavyo havitatosha, viwanja vya mpira, stadiums, viwanja vya wazi havitatosha. Kwa hiyo kuna namna ya kufanya ibada itabadilika katika nchi yetu. Mungu anasema anaenda kulifanya katika kizazi chetu. Haleluya. Na analisemesha kanisa lake kwa sababu anataka kanisa lake lishirikiane na Roho Mtakatifu kuomba. Hata Yesu kuja mara ya pili itategemea kilio cha Roho Mtakatifu pamoja na kanisa. Bibi harusi asema njoo, Roho asema njoo. Sasa ile ina maana mbili, njoo kwa moto wa uamsho, alafu vile vile baadaye kuja kulichukua kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 47, anasema wakamsifu Mungu siku zote, wakapata kibali kwa watu. Lakini anasema katika mstari ule wa 47, anasema Mungu akaliongeza kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu Mungu kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 4, Biblia inasema kwamba ambaye anataka watu wote waokolewe na kuijua iliyo kweli. Petro wa pili 3:9, Biblia inasema kwamba hataki hata mmoja aangamie, bali wote wafikie toba. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hiyo ona kile ambacho Mungu anataka kufanya katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati zinakuja ambazo maombi ya kufungua vikao vya bunge vile vya kila siku hayatakuwa tu yale maombi ya kusoma. Bwana Yesu apewe sifa. Yatasomwa kama kawaida, lakini Mungu atavamiaga mpaka kule ndani. Utashangaa pamoja na kwamba wanasoma, lakini kuna kitu kitatokea. Tuliona kama muonjo wa hilo jambo kipindi ambacho Mheshimiwa Samuel Sitta alipofariki, wakati mwili wake ulipoenda bungeni, alafu aliye sasa hivi waziri Harrison Mwakyembe alipopewa kuomba, aliomba kwa kujiachia, alafu bunge karibu lote likalipuka nalo katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zinakuja zaidi na zaidi na zaidi katika siku zinazokuja. Bwana Yesu asifiwe. Katika kikao cha baraza la mawaziri watu wataomba, watafungua kwa maombi. Alafu pamoja na kwamba kuna miungu mingi ambayo itakuwa inaombwa, lakini watu watasema hapana, aombe huyu Mungu ambaye ni Baba wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa, tuendelee kuomba, tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. Tuombe moyo wa Mungu katika saa hii, na moyo wake ni kuja katika nchi yetu na kuleta uamsho wa ajabu sana. Na utakuwa ni uamsho ambao hauathiri kanisa peke yake, utaathiri kila nyanja ya maisha ya nchi yetu ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Umebarikiwa kuwa hai katika saa hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa leo
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.